Lakini haya mambo yamekuwa si mageni, yamezungumzwa sana na katika vyombo vya habari. Kabla ya Kabwili, kocha wake Mwinyi Zahera alizungumza na yeye alithibitisha kwamba aliambiwa na wachezaji wake, na alizungumza ilikuwa ni kwenye press conference. Na maana ukizungumza kwenye press conference afu ndani ya klabu, na maana hiki kitu hata klabu imeridhia, ni official. Lakini Kabwili alikuja kuzungumza huku kwenye kituo cha redio East Africa, lakini alizungumza kama anarudia kwamba nilimwambia kocha wangu na kocha aliwaambia pia viongozi, umeona. Lakini Simba nao pia jana wametolea tamko hili kwamba wanaona ni kitendo ambacho sio kizuri amekifanya mchezaji Ramadhani Kabwili, ni kwamba kinaweza ndio kisaikolojia kinaweza kikamwathiri yeye mwenyewe, lakini wanaona kama si cha kiungwana, lakini wameziachia mamlaka husika zifanye kazi yake. Unafikiri Simba walipaswa kureact hivi? TFF walipaswa kureact hivi sasa, au Kabwili alipaswa kuzungumza hivi?
Yaani hapo ukiangalia pande zote tatu unaona kabisa kuna ukakasi, kwa sababu kwanza msabaha, ukiona mtoto wako ana tatizo anaenda kusema jirani, na wewe ulishapata tetesi, hujakaa naye chini kumuuliza, hujachukua hatua, ujue wewe kwanza babu ana matatizo. Hili swala la upangaji wa
Lakini alichozungumza kathibitisha kuna ukweli.
matokeo, hili swala lipo muda mrefu. Mwinyi Zahera akashaongea sana. Nakumbuka mwaka jana Mgoi Wambura wakati yupo bodi ya ligi nilimwambia, ona Mwinyi Zahera anaongea hivi inakuwaje? Asema tutamchukulia hatua. Yaani ni jibu ambalo sikulipenda kwa sababu utamchukulia hatua afu basi inapita. Kwa nini usichunguze? Je, anachosema ni sahihi au si sahihi? Zipe mamlaka husika zichunguze hili swala. Kwa hiyo TFF kama wataanza kulifuatilia sasa hivi sio mbaya kwa hapo kuanzia, lakini walitakiwa waanze nyuma. Waanze muda mrefu kwa sababu hizi tetesi zipo kwamba upangaji wa matokeo upo kwenye ligi yetu. Kwa hiyo ilibidi waanze kwamba Mwinyi Zahera kaongea hivi, bwana TAKUKURU hemu ingieni, chunguzeni hichi kitu kina ukweli au vipi. Kwa hivyo kwa sababu amesema Kabwili, hatuwezi jua kwa sababu Kabwili pengine anakuja kuwa mkombozi. Pengine hili swala lipo au alipo yeye jasiri anakuja yeye amekuja kwamba pengine kweli kwamba hili swala lipo.
Jasiri muongoza njia labda.
Kwa hiyo Kabwili kwa kitu ambacho amekifanya inawezekana sawa amekosea, lakini anaenda kusaidia. Unajua bora wewe uwe mhanga lakini usaidie watu wengine.
Wanakwambia bora ufe kwa wazo linaloishi kuliko kuishi kwa wazo lililokufa.
Lilokufa of course. Umeona hizo falsafa sasa. Kwa hiyo ndio kitu ambacho amekifanya Kabwili. Kabwili kama vile amejilipua. Sawa kwa hatua nyingine kwamba haikuwa sahihi kuongea kwenye media kama vile labda angefuata sehemu husika.